Na mtazamaji wa Ulinzi Channel, tupo hapa kwenye viwanja vipya vya Mashujaa na hapa ni Mtumba, mji wa serikali hapa jijini Dodoma, ambapo Ulinzi Channel tumefika tayari kuangalia maandalizi. Kimsingi kila kitu kiko tayari kama unavyoona mtazamaji. Kinachosubiriwa ni viongozi. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa pamoja na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Mheshimiwa Jenister Mhagama waje kukagua na kuhakiki, je, kila kitu kiko tayari kwa ajili ya tukio la kesho.
Mheshimiwa Jenister Joachim Mhagama, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Katibu Mkuu Dr. Faraji Mnyepe, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Katibu Mkuu Gerald Mweli, Wizara ya Kilimo, majenerali mlioko hapa, maafisa wakuu, maafisa wadogo, viongozi wote wa serikali, ndugu wanahabari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Waziri, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutupa fursa ya kukutana mahali hapa, mahali ambapo tunajiandaa kwa ajili ya kuwakumbuka mashujaa wetu kesho Julai 25 mwaka huu wa 2023. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii fursa. Mheshimiwa Waziri, mimi nitaongea machache tu, lakini katika machache haya kwanza ni kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa maono yake mwaka jana 2022 wakati tunawakumbuka mashujaa wetu, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwamba ifike muda sasa tuandae eneo maalum mahususi ambapo tutajenga kumbukumbu za mashujaa wetu. Na baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ni kushukuru Mheshimiwa dadangu Mheshimiwa Jenister Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, umetuongoza vyema katika kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu yanatekelezwa ndani ya muda, na hivi kesho tunavo siku ya kukumbuka mashujaa, tunaona ni namna gani ulivyotusimamia na kutuongoza ndani ya serikali kuhakikisha tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Kwa Mheshimiwa Waziri, nitumie nafasi hii nikupongeze kwa namna ambavyo umesimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na sisi upande wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tunafurahi kwamba hatukuwa kikwazo kwako katika kipindi chote cha uratibu. Upande wa gwaride maalum, wanajeshi wetu wamejiandaa vizuri, gwaride liko tayari. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niungane na wewe katika kuwakaribisha watumishi wote, wananchi wote ndani ya mkoa wa Dodoma pamoja na Watanzania kuungana nasi kesho Julai 25. Tutapata heshima kubwa ya kuwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwakumbuka mashujaa wetu. Mheshimiwa Waziri, baada ya machache hayo, nitumie nafasi hii kukaribisha ili uweze kuongea na sisi. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Asante sana, nashukuru. Maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa, na shughuli hiyo itafanyika katika viwanja hivi vya mashujaa katika mji wa serikali Mtumba siku ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2023. Kwa hiyo natambua uwepo wako Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini natambua pia uwepo Wa makatibu wakuu ambao wameshirikiana pamoja nasi katika shughuli hii ya leo ya utoaji wa taarifa. Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kaka yangu Dr. Mnyepe, na pia yuko kaimu katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Katibu Mkuu Kilimo tulikuwa naye hapa, lakini naona na majukumu mengine, lakini nadhani wako pia wawakilishi kutoka kwenye wizara yake. Lakini tuna viongozi majenerali, lakini na maafisa wakuu kutoka katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na maafisa wengine ambao wako hapa. Lakini tuna wakurugenzi tuko nao, na naona wanaongozwa na mkurugenzi wetu wa maadhimisho kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, lakini na wakurugenzi wengine kutoka kwenye wizara na taasisi mbalimbali ambao tunashirikiana katika maandalizi haya. Lakini kipekee kabisa nitambue kamati ya maandalizi ambayo imefanya kazi kubwa ya kutupelekea kwenye maadhimisho siku hiyo ya kesho. Na kikubwa sasa tuwatambue waandishi wa habari kutoka kwenye vyombo mbalimbali ambao pia tuko nao hapa. Na mimi nianze kwanza kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na vile vile nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Bashungwa, si tu kwa kuungana nami katika tukio hili la taarifa kwa vyombo vya habari, lakini nikushukuru pia kwa ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa nao toka tukianza kutekeleza agizo hili la Mheshimiwa Rais. Mara kadhaa tumekuwa tukipeana shifti za kuja kufanya ukaguzi, nakuja wewe, nakuja mie, lakini vile vile tulipokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tumeshirikiana kwa kiasi cha kutosha, na ninawapongeza sana wenzetu wa JKT kwa kazi nzuri walioifanya mpaka hatua hii tuliofikia. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo kwa namna ya pekee labda sisi wote katika tukio hili la leo, ninaamini tuna kila sababu ya kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya, ulinzi na usalama, na kikao hiki kimeweza kuandaliwa na tumeweza kukutana. Na mimi nimeambatana na wewe tukiwaita wenzetu wa vyombo vya habari kwa lengo tu la kutoa taarifa kwa umma mzima wa Watanzania. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwangu na ofisi yangu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, kwamba ni lazima kupitia kamati ya kitaifa ya maandalizi ya maadhimisho ya sherehe za kitaifa kuhusiana na siku ya kumbukumbu ya mashujaa, ni muhimu tukutane na vyombo vya habari ili tuwaeleze nini ambacho kimejiri mpaka sasa tunapoelekea siku ya tarehe 25 mwezi Julai mwaka 2023 katika viwanja hivi vya mashujaa hapa katika mji wa serikali Mtumba, Dodoma. Ndugu zangu waandishi wa habari, lakini vile vile wana Dodoma na Watanzania wote kwa ujumla, tunapoelekea kwenye maadhimisho hayo, tuna kila sababu ya kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama nchini. Na tunamshukuru kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza kabisa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwaenzi na kuenzi siku hii adhimu ya kumbukumbu ya mashujaa wa taifa letu kila mwaka, na mmeshuhudia kila mwaka toka alipoingia madarakani ameendeleza utamaduni huu wa kuwaenzi mashujaa wetu, lakini na kuienzi siku ya mashujaa hapa nchini. Jambo hili linadhihirisha wazi kwamba Mheshimiwa Rais anajali na anawajali mashujaa wetu, lakini anathamini na kulinda historia na hazina ya nchi hii ya Tanzania, kwa sababu kumbukumbu ya mashujaa wa taifa hili ni historia ya taifa letu, ni urithi mkubwa sana wa taifa letu la Tanzania. Lakini pili, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya maamuzi mengine yenye maono makubwa nchini, kuamua kujenga uwanja mpya na mnara mpya wa mashujaa ambao unajengwa hapa kwenye mji wa serikali eneo la Mtumba hapa Dodoma. Na ninafurahi kuwaambia Watanzania wote maono hayo na maamuzi ya Mheshimiwa Rais yamekwisha anza kutekelezwa, na ujenzi wa mnara wa mashujaa na uwanja wa mashujaa umekwisha kuanza. Na katika maadhimisho ya mwaka huu wa 2023, yani hiyo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2023, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ataweka jiwe la msingi katika ujenzi wa eneo hili ambalo kesho pia shughuli zote zitafanyikia hapa na maadhimisho yatafanyikia hapa. Lakini eneo la tatu ambalo tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini vile vile kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni ile dhamira yake ya dhati ya kulinda tunu za taifa letu na kuendeleza amani, utulivu na mshikamano wa kitaifa ndani ya nchi. Na hasa katika kipindi hiki ambacho sisi wote tunatambua yeye ndo amepewa dhamana ya kusimamia ustawi na maendeleo ya taifa na watu wote hapa nchini. Hivyo ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla, nitumie nafasi hii kuwatangazia sasa Watanzania wote kwamba maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa kwa mwaka wa 2023 yatafanyikia hapa mkoani Dodoma, tena yatafanyikia katika uwanja wa mashujaa uliopo katika eneo la mji wa serikali hapa Mtumba, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ni yeye mwenyewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Na shughuli za maadhimisho hayo ni pamoja na gwaride maalum la maombolezi, lakini vile vile kutakuwa na zoezi ama kazi ama jukumu la uwekaji wa silaha za asili na maua kwenye mnara wa mashujaa, pamoja na dua, sala kutoka kwa viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini hapa nchini. Ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wa Tanzania, vile vile katika kukuza uzalendo kwa wananchi, maadhimisho haya ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa kwa mwaka huu wa 2023 ni maelekezo ya mamlaka, ni maelekezo ya serikali. Pia maadhimisho haya yafanyike katika mikoa yote na wilaya zote hapa nchini kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii kama vile kupanda miti, kufanya usafi katika maeneo mbalimbali, lakini pamoja na kufanya kumbukumbu ya mashujaa kwa mikoa na wilaya ambazo zina minara au makaburi ya mashujaa wetu kwenye maeneo yao. Ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, kwa namna ya pekee kabisa niendelee kumshukuru na kumpongeza tena Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuamua kuanza ujenzi wa mnara na uwanja mpya wa mashujaa unaoendelea kujengwa katika eneo hili ambalo hata leo tunafanyia mkutano wetu na vyombo vya habari. Ofisi yangu imetekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mmemsikia Mheshimiwa Bashungwa akisema hapa mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2022 katika sherehe za maadhimisho ya kumbukumbu ya mashujaa, Zilizofanyika mtaa wa Relini pale Dodoma, Mheshimiwa Rais alitoa maagizo ya kujengwa kwa mnara na uwanja wa Mashujaa wenye hadhi ya makao makuu ya nchi na wenye hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maono hayo, na ofisi ya Waziri Mkuu kupitia mkandarasi ambaye ni Suma JKT na mshauri mwelekezi Chuo Kikuu cha Ardhi, tumeendelea kuhakikisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa mnara wa kudumu na viwanja hivi vya gwaride vinaanza kufanyiwa kazi, kujengwa na kufanyiwa kazi kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na mpaka sasa sehemu ya kwanza ya ujenzi wa eneo litakalotumika na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya gwaride na matukio mengine ya kiserikali, wote tunashuhudia kwamba kazi hiyo imeshakamilika kwa awamu ya kwanza. Ujenzi wa mnara wa kudumu umekwisha kuanza na utaendelea na uko katika hatua nzuri. Na labda tu nitoe taarifa kwamba mnara tunaouona mbele yetu ambao utatumika siku ya kesho, huo ni mnara wa muda. Mnara wa kudumu kazi yake imekwisha kuanza na kazi inaendelea. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuwaomba wanahabari wote kuendelea kuhamasisha wananchi kushiriki na hasa kufika mapema sana katika viwanja hivi kuanzia saa 12 asubuhi siku hiyo ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2023, na ni kesho mapema alfajiri, basi tuanze kukusanyika. Lakini tunaomba wananchi pia kutoka katika mikoa jirani, wale ambao wana uwezo wa kuja waje kuungana na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu katika maadhimisho haya. Morogoro wako jirani, Singida wako jirani, mkoa wa Iringa hapo wako jirani, lakini Manyara pia wako jirani. Ukiacha mbali ratiba zile ambazo zimekwisha kuandaliwa na utaratibu ambao umekwisha kuandaliwa wa maadhimisho hayo katika kila mkoa, tunatoa fursa pia kwa wananchi wengine waje wajionee mageuzi tena mengine makubwa katika mji wetu wa serikali, maono haya makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu katika kufanya mabadiliko hata ya kuwaenzi mashujaa wetu kwa kuanza kuwajengea eneo maalum lenye hadhi ya kitaifa, lenye hadhi ya kimataifa katika mji huu wa serikali. Kwa hiyo kwa kweli nawakaribisha wananchi wote wenzetu, wananchi wa mkoa wa Dodoma, wilaya zote na viunga vyote vya Dodoma, tunawaomba kwa kweli mjitahidi sana kesho mapema kuanzia saa 12 muwe mmeshafika katika viwanja hivi vya maadhimisho na tayari kumpokea mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, niwapongeze sana waandalizi wote ambao wameweza kukamilisha maandalizi kwa kiasi kikubwa, na hivyo kesho tutakuwa na sehemu nyingine ya historia ya nchi hii pale tutakapomshuhudia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa mnara na uwanja wa Mashujaa hapa katika mji wa serikali Mtumba, Dodoma, makao makuu ya nchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na mtazamaji wa Ulinzi Channel, umejionea vile ambavyo Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa pamoja na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu Mheshimiwa Jenister Mhagama wamekuja kukagua maandalizi kuelekea shughuli nzima ya maadhimisho ya Siku ya Mashujaa kesho tarehe 25 mwezi Julai. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Mimi naitwa Peter Luse, director wa picha nyuma ya kamera ni Lazarus Masanja. Endelea kuifuatilia Ulinzi Channel upande wa mitandao mingine ya Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.moderns.go.tz.